Jambo mtazamaji, na karibu kwenye kipindi cha Siri ya Ushindi katika runinga ya Hope Channel Kenya. Huwa tunakuambia kwamba tunakuletea mazuri mazuri, tunatembea katika pahali mbalimbali ambapo watu wa Mungu wanashuhudia upendo wake. Leo hivi tuko Naivasha Maximum Prison. Tumekuwa tukirekodi nyimbo nyingi hapa ambazo Waadventista wa Sabato ambao wako kwa kikundi kikubwa wamekuwa wakiimba hapa katika gerezani. Nikuambie jameni, ungekuwa hapa ungeshangaa. Wana wa Mungu ni wengi. Ukiwa hapo nje ukifikiria wewe tu ndio upo, kujeni hapa ujue. Nimeambiwa kwamba hapa wako karibu 300. Lakini leo tuna kikundi kichache hapa, wengine wako pale kanisani wakiendelea na masomo, na nina rafiki yangu hapa, ningependa atushuhudie kidogo ilikuwaje akaingia hapa. Kwanza, hebu niambie jina lako.
Basi kwa majina mimi naitwa Marita Wycliffe Mogeni.
Wycliffe Marita Mogeni.
Mogeni. Yeah.
Niambie kidogo Wycliffe, nyumbani ni wapi?
Mimi ni mzaliwa kutoka Kisii.
Aha.
Kwa hivyo mimi ni Mkisii by nature na najivunia sana kuwa Mkisii.
Aha. All right.
Yeah.
Unaweza kukumbuka kidogo juu ya maisha yako ya utotoni yalikuwa aje kabla hujaingia hapa?
Natumai kukumbuka ni rahisi sana, maanake ukiwa mdogo yale yote ambayo ulikuwa unayafanya lazima ukumbuke.
Mhm.
Maanake ukizeeka ndio huwezi kumbuka.
Mhm.
So nitaweza nikasema ya kwamba nikiwa mdogo nililelewa katika familia ambao ni familia ya Kiadventista.
Mhm. Mhm.
Zaidi ya yote nikasoma, sababu nilikuwa na wazazi ambao ni wazazi walikuwa na bidii sana.
Mhm. Mhm.
Licha ya kwamba nilikuwa natoka katika familia ambao ni ile masikini kabisa Kenya hii, lakini wakajaribu hadi wakanifikisha kidato cha 4.
Mhm. Mhm.
Na maanisha ya kwamba sasa katika masomo yangu mimi nilifika kidato cha 4, na zaidi ya yote sikubajia pale, niliendelea nikaenda mahali panaitwa Rapogi Institute, nikasomea kitu inaitwa automotive mechanic.
Mhm.
So nilipomaliza mahali pale nikaanza mambo ya familia, kumaanisha kwamba pia mimi ni mtu niko na familia.
Mhm. Okay, kwa hivyo sasa Wycliffe, unasema kwamba ulizaliwa katika jamii ya Wakristo.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa unaenda kanisani.
Nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa napenda sana masuala hasa ya uimbaji,
Aha. Mhm. Hata ndio naona unaimba hapa sana.
na ni ukweli.
Na hapa sasa wewe ndio unasimamia kwaya.
Yeah.
Kwa hivyo hata kama uko hapa ndani, hujaacha ile kazi ambayo ulikuwa unafanya pale nje.
Niligundua kitu moja kwamba kile kitu ambacho Mungu amekujalia ufanye hata tangu ukiwa mtoto huwezi ukasahau.
Amen.
So ndio maana naendelea tena na kazi ya Mungu licha ya kwamba tuko ndani ya jela. Na najivunia sana sababu pale nje sikuwa na kikundi kikubwa kama hiki.
Mhm. Mhm.
Maanake mahali pale ambapo tulikuwa tunashirikiana ilikuwa ni wachache.
Mhm.
Lakini hapa niko na kikundi kubwa na hasa ni wanaume.
Mhm.
Mwanaume anakuangalia mpaka una karibu anguke, lakini tunapambana na wao. Na tunaendelea kufanya kazi ya Mungu sawa sawa.
Mnapambana na wao. Sasa ni nini hasa kilikuleta hapa Naivasha Maximum Prison?
That's a very good question. Najua wengi huwa wanauliza sasa swali hilo, lakini kwa ufupi mimi kile kilichonileta hapa jela ni kesi ambayo inaitwa attempting defilement, ambapo imekuwa ni kama ugonjwa wa kitaifa dunia mzima kwanza.
Mhm. Mhm.
Sababu hiyo ndio suala ambayo limeleta hawa wengi ambao umewaona hapa.
Mhm.
So nimekuja na kesi ya attempting defilement.
Na kweli ulijaribu?
Sasa hapo najua ni vigumu sana kuelezea sababu mimi na Mungu najua, lakini jibu ni moja, kweli sikujaribu.
Mhm. Mhm.
Na nikianza kuelezea zaidi ndiposa nipate muda wa kuelezea venye kulikuwa. Kuna mengine mengi ambao utakuja kuona kweli haikuwa hivyo. Hata kuna wengine watakuja kwa njia ile nilikuja.
Mhm.
So
Unaweza kutueleza kidogo tu vile kulikuwa, ni nini hasa kilifanyika?
basi nataka kueleza kwa ufupi ya kwamba nilipoanza familia, nilipooa, namaanisha nilikuja hapa Nakuru. Mimi nilikuwa nimefanya mfanya biashara. Kwa nafaa nachukua ndizi, avocado, wengi wengi walikuwa wanapenda hiyo sana. Nikileta Nakuru, nikiuza kama wholesale. Na mahali pale ambapo tulikuwa na majirani, sababu pale si kwengu, lakini kuna nyumba ambayo tulikuwa tumekomboa mahali pale. So ikawa katika harakati ya kufanya, nilifanya kazi muda wa miaka 3 nikiwa kwa hiyo plot. Lakini ikafika siku moja bibi yangu wakakozana na mama, alikuwa ni jirani tu hapo hapo. Lakini huyo mama sana sana alikuwa ni mwenye hiyo poma. So ikawa wakati naleta yale mandizi nikiuza pale, kuna zile ndizi ambazo tunazitanga mchoto.
Mhm.
Yaani zile zimeharibika haribika kiasi.
So huwa mama ndiye alikuwa anauza, akiuzia wamama wanaenda kuchanganya na viazi ili wakule. Lakini ikafika siku moja sasa, wakati walikozana naye, ikawa sasa ameweka hiyo kilachi, hata akaacha kununua kwangu hapo. Kumbuka niko katika ploti yake, lakini sasa ameacha kununua wapi?
Kwako.
Akatoka akaanza kununua, sababu kulikuwa na store zingine mahali. So ikawa anaendelea kufanya hivyo. Sasa mimi ni mwanaume, siwezi nikakuwa na hasira kama ya mwanamke, sababu najua hapa mahali ambapo tunakaa ni wapi. Nikajaribu kumuuliza sasa, Mama Sharoni, ni nini mbaya unaacha ndizi hapo unafanya nini? Lakini kwa sababu yeye alikuwa na hiyo, alikuwa ameweka hiyo kilachi.
Naenda kununua kwingine.
So awaongelezani na bibi yangu, na bibi yangu naye alikuwa na moyo kidogo sana. Akikasirika amekasirika. So kumaanisha kwamba kumrejesha ili wapate kupatana ni kazi ngumu.
Sasa ngumu.
Ikawa sasa ilikuwa ni mwezi wa 7 nakumbuka. Huyu jirani ambaye alikuwa ni mwenye plot pia, kulikuwa na kazini yake ambaye alikuwa na kuna kakipanda wale wanachukua ndizi wanaenda kuuza na avocado. So ikawa amefika mahali pale, sister ya kazini yake akakuja. Sababu sasa alikuja akamwambia, sasa ninaona ndizi ziko hapa mingi sana avocado na nateseka kununua huko mjini, si naona kuna majirani hapa. Ikawa sasa ameniunganisha pamoja na yeye na huyo.
Na huyo mwingine sasa.
Lakini nakumbuka siku hiyo mama hakuwa karibu, alikuwa ameendea mzigo. So ikawa nikakaribisha huyu mama vizuri, akachukua mzigo ya 1500. Ikawa wakati alienda sasa amekuwa customer. Akaenda mara ya kwanza, mara ya pili akakuja tena, nikampea mzigo, anachukua kama leo, lakini kesho yake anafanya nini? Analipa ile tena, anachukua ingine. Sasa alipochukua mara ya pili akaenda, lakini sasa wakati alikuja kuchukua mara ya pili, bibi yangu alikuwa, maana yake I remember it was on Monday, na sasa bibi alikuwa atoke Kisii on Sunday. So Monday ndiye ndiye yako. Nikamintroduce kwa huyo mama, nikamwambia sasa huyu ni customer yetu pia. Akawa amempea mzigo ya 1500 pia. So alikuwa amelipa ile. Akaenda, lakini ajabu ni kwamba yule hakurudi. Sasa alipoenda, na zile siku nikumbuka alipokuja pale, alikuja kwa sababu mahali ambapo alikuwa anatoa wale walikuwa wamefanya nini?
Wow.
Washaenda nyumbani kidogo. So ile store ilikuwa imefungwa. Kumaanisha kwamba wakati walirudi, alirudi wapi?
Kwa ile store.
So akurudi na ile pesa. Akaenda hivyo. Ilikafika ikachukua muda karibu mwezi moja, mwezi wa 8 nakumbuka, mwezi wa 9, tukapatana na huyu mama njiani. Nikiwa naelekea sokoni. Nikamuuliza, kwani kuliendaje Mama Purity? Akaniambia hapana, najua nilienda ushago kidogo, sasa ndio nimefanya nini? Na si eti ananiambia alikuwa na mzigo pia amepepa anafanya nini?
Nimerudi.
Lakini nakumbuka tulikuwa na bibi yangu siku hiyo.
Anapeleka kiasi.
Akaniambia si huyu ndiye alienda na deni yetu. Nikamwambia ni yeye, lakini atafanya nini? So ikawa siku moja ilikuwa on December 2010.
Taleta.
Nikasema kwamba mimi siendi Kisii. Ni heri nipaki hapa sababu familia yangu ni kidogo. Na hata nikienda nyumbani pia kule hakuna haja ya kwenda kufanya sherehe, sababu sana sana mimi kama Mwadventista sikuwa naamini mambo ya Christmas. So nikasema wakati huu sasa wengi wamefunga ma store zao wameenda, ndio nitapata wakati mzuri wa kupata kununua na kuuza kwa wingi. Nikaenda nikaleta mzigo mingi sana. Leta lori moja ikiwa full. Nilikuwa nimefungua store kubwa nikaweka hapo. So wale walipoenda sasa, ikawa wale makastoma wote wa zile store zingine lazima warudi wapi? Kwangu.
Warudi kwako.
Pia kuna wengine hao waaminingi Christmas na hao wanajua hiyo December ndio kuna pesa. So ikawa siku hiyo huyo mama amekuja. Alipokuja ikawa sasa wamepatana na mama wapi? Kwa store. Lakini alipokuja kuingia direct kwa store, sababu nilikuwa nashughulikia mambo ya ndizi na mama anashughulikia mambo ya avocado hapa. So wakati sasa kidogo hivi ameingia, akakuja akaingia kwa huyo cousin yake ambaye ni jirani yetu huyo. Wakaongeleshana, kisha wakatuma mtoto. Na mtoto ni si sitamuita mtoto sababu kama msichana ambaye ni mtu alikuwa umri wa miaka 13 by then. So ikawa akaja, nikamuuliza Purity, umetumwa aje? Umesimama kwa mlango? Akaniambia hapana, nimetumwa na mama Purity ya kwamba unipee ndizi ya 150 na unipee avocado za 100, hizo zote ni 250.
50.
So nikamwambia afanya hivi, hebu enda ambia mama, niko na msichana ambaye nilikuwa napenda sana, namuita mama, akupee nini avocado. Lakini katika harakati ya kuingia mahali pale, mama unajua akakumbuka kumuuliza nani amekutuma? Akasema ni anti. Ako wapi? Ako kwetu. Sasa si mama akachukua ile karatasi alikuwa nayo na zile pesa. Nakumbuka ilikuwa noti ya 200 na coin ile ya Kibaki na shilingi moja. 10 hizo zote imefika ngapi? 250.
Simama akashika ile pesa. Kisha aliposhika ile pesa akamwambia, ndo mwambie afanye nini? Akuja ajichagulie avocado, sababu mtaweza nikamchagulia aseme ni mbaya.
Mbaya.
So alipoenda pale, alipoenda kuambia anti yake umeitwa pale, akamuuliza na mama mamu wako? Eh. Sasa akamwambia enda umwambie akupe pesa. So unaona sasa amegundua kwamba akienda pale lazima afanye nini? Adaiwe ile deni yenye aliendanga nayo. So katika harakati hiyo yule mama akuja, yule msichana akuja akafika kwa mlango akasema, "Papa mama, anti ameniambia unipe pesa." Nikamwambia pesa ulipea si mama mama ndiye ako naye. Simwambia kuja achukue ndizi, kwani arudisha pesa kwa nini? Katika harakati ya kusema hivyo, bibi yangu akachomoka pale akaenda kuitana na huyo mama Sharoni. Lakini mama Sharoni hakutoka nje. So ikawa katika ile klaji walikuwa nayo, wakawa wanaweka nini? Sasa kelele imeanza.
Kelele sasa.
Na wewe ukiwa sasa kwa hiyo plot, utafanya aje? Si utajaribu kutuuliza. Sasa mama amegeukia mtoto, nilikupea pesa, enda umwambie akupepe. Mwambie ni yako ilikuwa. Sababu sasa wameweka nini kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Na mimi nikasema, nikamwambia bibi fanya hivi, mpe pesa. Lakini hakumpea. So katika harakati ile ikawa ni kuna kuombana hapo na matusi kidogo. Huyo anti huyo msichana akatoka kaenda. So ikawa mimi by then nilikuwa nimehamia tena next plot, sababu hapo walikuwa wameongeza ongeza pesa sana. So hii plot ambayo nimemwaga ile mzigo ya December si hapa. Hapa sasa namaliza ile old stock. Sasa hapa penye naenda ndio nimemwaga ile mzigo mingi. So nikachomoka nikamwambia bibi fanya nini? Badala ya kelele mingi fanya enda. Lakini kile kitu nakumbuka alisema ya kwamba utalipa mingi zaidi ya nani? Ya hiyo. Na wakaenda. So ikiwa wakati wameenda ikafika mwendo wa saa 5. Na hiyo ilikuwa ni masaa ya asubuhi. Nikapata ni maskari wakikuja wawili, na nilikuwa nawafahamu sababu ni watu tulikuwa tunakaa na karibu, ni police post ilikuwa karibu sana. So tulikuwa famous na wao. Maana yake nilipokuwa nikileta mzigo hapo, hata nikishukisha wako wapi? Wengine wao tena walikuwa wanachukua kwangu. Wakaniambia, Mwaka, hebu kuja tuende kidogo, kuna ripoti yako iko wapi? Hapa police post. So nikamwambia kuna nini? Mpaka akasema tuende tu, utafanya nini? Kutoka hivi kidogo nikapata ni huyo mama wako na kikundi cha watu. So mimi kufika pale, sababu sijui ni nini inaendelea. Sasa nilikuwa nafikia sasa ni ugomvi tu, walienda kufanya tumalizie wapi? Huko. Kufika huko nikaambiwa sasa wewe unajua nini? Wakauliza ndio huyu? Eti ndio huyu. Sasa mimi unajua wakati ukiingia hapo, kitu cha kwanza nakumbuka yule askari aliniambia we leta mikono. Unajua ukiwa sasa katika mikono ya serikali ufanya nini? Nikampea mkono, akanifua, akanitia pingu.
Unatii tu.
Kaniambia ingia pale kwanza. So ile kitu alifanya, akaambia yule mama na msichana wake, panda pikipiki. Kuna pikipiki ilikuwa hapo. Enda mpaka hospitali, kuna mahali alimuelekeza aende. Alipomuelekeza aende huko pale, sasa ndio mimi nauliza, kuna askari alikuwa hapo Mkisii, nikamuuliza kwani kunaenda aje? Akaniambia hapana, ile kesi umewekewa hapa ni attempting defilement. Semekana ya kwamba ulinyang'anya mtoto pesa na ukampea ndizi, halafu ukamfungia kwa nyumba, ulitakuwa unataka kufanya nini? Kumdevile. Sasa sikuwa najua defilement ni nini. Hiyo jina sasa ndio siku ya kwanza. Wewe unajua pale pale nje kuna wengi hawajui jina defilement inamaanisha nini. So nikashangaa, nikajiuliza, mimi nikasema hiyo sijui, lakini nikajaribu kuambia venye kulikuwa, akaniambia sasa ngojea wakirudi utapata report. Funny enough, kulikuwa na kwa hiyo plot penye nilikuwa nakaa kulikuwa na Mkisii ambaye alikuwa ni wakili. So Mkisii aliposikia ripoti ya kwamba Mogaka amezoea, hapo nilikuwa na makastoma wengi na watu wengi ambao tulikuwa tunaheshimiana sana. Akaja, kumbe alipofika mahali pale, huyu askari sasa mwenye tunasema ni aiyo, walikuwa wamekosana tena na huyu wakili, kumbe alikuwa na kesi nyingine sasa, walikuwa wanaitana mbio. Nikapata nikiitwa, katoka akanioji, nikamwambia kulikuwa hivi na hivi na hivi, akaniambia sifanye hivi, wewe usituke. Kuna simu ya papa, nikampea. Kapigia papangu simu akamwambia fanya hivi, nataka kijana wako amepatikana na shida lakini ni ndogo, tutafanya nini? So huyu askari aliposikia hivyo akaitisha hiyo nini ya kutoa vidole haraka haraka. Wakati hapo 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 wakili akiwa akanitoa vidole, akaniambia sasa wewe saizi tunakupeleka Central. Na yule mama hajarudi kidogo hivi, ikiwa wakati wakili ameenda sasa, ameenda kuitisha mzee pesa, amtumanie pesa, sababu tena hapo sikuwa na pesa cash hapo. So huyu askari akaniuliza, akakuja akaniuliza uko na 100,000?
Nikamwambia sasa 100,000 ni ya kazi gani? Kaniambia hapana, hii kesi ni mbaya sana. So ikawa wakati mimi sikuwa najua sasa hiyo kesi itaenda kwenda namna gani. Sasa nilikuwa na hakika sikufanya jambo kama gani? Kama hiyo.
Kama hilo.
So na nakumbuka nikiwa katika hiyo seli, kitu cha kwanza nilifanya, hata sikuwa nakumbuka wazazi ama nini, nilikumbuka Mungu. Nikasema sasa ukweli Mungu, saa zingine huenda ikawa nimeenda kinyume na mapenzi yako. Naomba sana unisaidie nitoke katika hali hii.
Kwa hivyo ukishikwa bado ulikuwa Mkristo.
Yeah. Nilikuwa Mkristo kabisa.
Na hebu sasa tuende mbele kidogo nikuulize. Sasa ulipogundua kwamba basi ni hivyo, umewekelewa kesi na ukaingia kwa cell.
Niliingia kwa seli. So
Mawazo yako yalikuwa aje wakati huo?
sasa hapo unajua kitu cha kwanza mwanadamu wakati jambo ambalo limempata mbaya hajaiona, kitu cha kwanza mawazo huchanganyikiwa sana.
Ulionaje?
Lakini nijaribu kujitia moyo kwa sababu nakumbuka huyo mama akija. Kuna kitu moja aliniambia. Na hata leo hii nasema kweli huyo mama hakuwa na ubaya na mimi. Akakuja akaniambia, Mogaka, ongea na askari, mimi sina ubaya na wewe. Kwanza hiyo kazi yake aliniambia, unajua mama Purity ndiye alikuwa na shida. Mimi sina shida na wewe. Na hayo mambo ni mambo tungefalizia wapi? Hapa. Sasa nikamwambia sasa tutamaliza aje na usiongee na hawa sababu maskari walikuwa na Wakikuyu wenzake. Akajaribu kuongea na yeye, nakumbuka yeye askari akamwambia, we mama toka hapa. Tutakufunga. Wewe ndio unaanza kufanyia mtoto wako biashara. Biashara. Na mama alitoka akilia akisema kweli mimi mtoto wangu atafanya nini? Atakosewa akaenda.
Akaenda.
So nikamwambia mama Sharon fanya hivi. Sasa wacha tu Mungu atasaidia hapo mbele, endelea kufanya nini mao? Pia alikuwa ni mtu wa kanisa lakini alikuwa anaenda hizi kanisa za Protestant.
Kwa hivyo sasa ukajikuta hapo, yule mama amesema yeye hana shida, lakini kesi ikaendelea na ukahukumiwa
Kesi ikafika ikaendelea. Nikahukumiwa miaka 20. Na hiyo kesi nilifanya baada ya miaka 4.
20. Kwa hivyo ulikaakaa pale ndani.
Nilikaa wiki moja nikatoka na pondi. So nikiwa pale tena tu tuliendelea kuishi tena na wao vizuri sana.
Oh, kwa hivyo ulitoka kwanza ukakaa nje, alafu sasa wakati wa hukumu ukarudi ndani.
Nilitoka kwanza. Yeah. Sasa nilikafanya kesi wakati wa hukumu, sasa ndio nilikuja kusomewa judgment, nikaambiwa sasa Marita umefungwa miaka 20, miaka 20.
Ni nini kiliendelea katika mawazo yako ulipojua kwamba sasa biashara hutarudi hivi karibuni na familia umewacha? Ulionaje katika wakati huo?
Sasa lile jambo tu nilikuja kugundua ni moja. Kuna mahali ambapo nasoma kwa Biblia ya kwamba utapanda na utafanya nini?
Utavuna.
Au utakula. Utaoa na mzee mwingine alala na nani? Na mke wako. Alafu akasema ya kwamba hata ng'ombe yako atachinjwa hapo na usione hata tone moja ya nini?
Niko kwa Biblia kweli?
Ya nyama. So nikasema ya kwamba kumbe kweli yale yote ambayo nilikuwa nasikia kwa Biblia yametimia leo. Na nikasema hivi. Sasa maanake Mungu anataka kujidhihirisha kwangu. Sababu nilijaribu sana kuomba Mungu na niliomba nikasema sitakufa moyo kabla nihukumiwe. Na kumbe wakati roho inaendelea kukuambia kwamba kuna hatari mbele, ilibidi kwanza mwanzo mwanzo kabla nianze kufika judgment, nipakisha mwaka mmoja ndio niingie judgment. Vitu zangu vingi nipeleka nyumbani. Nikawa nimejenga, na wakati huo wakati nimefungwa, kabla sijafungwa nimetoka na pondi. Mungu anisaidia sana nikafanya mambo mengi. So ikawa nimepeleka vitu zangu nyumbani. So wakati nilifungwa nilitana na nikifungwa, by the way, bibi alikuwa nyumbani. Sasa nilikuwa nimeenda likizo. Sasa hiyo tuseme December, sasa nisema kwamba nimechukua muda mwingi sana bila kuenda wapi nyumbani Christmas. Wacha niende nishiriki na wazee na wazazi huko. So hata poma nilikuwa nimejenga tukafungua hiyo poma vizuri. So nililala hapo wiki moja. Na nyumba zangu niliacha zikiwa vizuri sana. So niliporudi Januari tarehe 28 nikafungwa. So nikasema kwamba Mungu yule ambaye amekubali nikuje hapa, pia huyo Mungu atarudi atakaa na hiyo familia, sababu hawakuwa katika mikono yangu. Kama wangekuwa katika mikono yangu ningebaki na wao.
Na
So nafurahia kwamba nikiwa jinsi nilivyo, namaanisha kwamba hata wao wako sawa.
wako sawa. Sasa nikuulize Mr. Mogeni, kiimani unatunzaje imani yako katika mazingira kama haya?
Yes.
Kwa sababu kwanza Mkristo huwa na maswali mengi. Mungu alikuwa wapi nikifungwa? Na alikuwa ananiona nikimfanyia kazi, na kweli sikufanya makosa. Ni nini hasa kimekutia moyo mpaka unaendelea kumhudumia hasa kama choir director, na naamini ni kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa? Ni nini hiki, siri yako ni gani?
Kwanza kabisa nataka kusema ya kwamba za zingine Mungu huyu tunamuomba tunaweka vibaya, anaruhusu tukuje mahali kama hapa. Mungu aliruhusu nikuje hapa, niligundua ya kwamba Mungu ndiye aliruhusu nikuje hapa sababu kuna majukumu ambayo nilikuwa nimeacha kufanya. Sana sana hasa kwa familia yangu. Hata naambianga Mungu anisamee saa zingine. Kuna mahali ambapo sikuwa nashughulika sawa sawa na kuangalia sasa, tuseme sasa kama ni maslahi ya nyumbani. Nilikuwa nimeweka mbele sana mambo ya kama samba, vitu kama hizo, lakini nikaambia mama na yeye sasa ushughulikie mambo ya watoto.
Pesa.
Na kitu kingine, ilifika wakati biashara ilishika chini sana. Hata sabato sikuwa naenda, nilikuwa nafanya kwanza sabato nilikuwa napata makastoma wengi sana. So nikagundua kwamba kumbe ukiteresa kidogo venye Biblia inasema kwamba na mimi nitakuacha. Niliteresa kidogo kwa sababu sikutunza hiyo sabato mpaka mwisho. Lakini imani yangu sasa na swali nimejibu ni kwamba mimi niligundua kwamba hata nikiwa gerezani, nikiwa wapi, Mungu ni yule na yule namuomba. Na nilimrudia na niko na imani ya kwamba nisamee.
Amen.
Na sasa ndio maana nikasema kwamba tangu niingie jela siku ya kwanza nilianza na imani. Na hata wakati nitatoka ama sitatoka, nikilala nitalala nikiwa na imani ya kwamba kweli tutapatana na Mungu.
Huwa nakuambia hiki kipindi kina mambo mazuri, sababu nagundua kwamba kuna njia Mungu hutunza wana wake, wawe gerezani, wawe nyumbani, wawe hospitalini, popote pale kuna siri, na siri ni kumfahamu Yesu kama mwokozi wako. Leo tumetembea katika gereza la Naivasha Maximum. Kwanza hapo mbele tulikuwa na nyimbo tamu tamu, najua umewahi kutaka kuona vile kunaendelea hapa ndani. Nikwambie hapa ni mambo mazuri tu, hapo nje ndio kuna shida. Sasa leo nina rafiki hapa ameniambia jina lake ni Isaac Kipruto Naibei na anatoka huko Mount Elgon.
Naibei.
Niliona ukiimba vizuri sana katika hii kwaya yenu leo.
Naam.
Isaac, niambie, ulikuja hapa wakati gani?
Gerezani niliingia mwaka wa 2011, 2011.
Yeah, ulikuja. 2011. Hapo awali ukiwa nyumbani ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa fundi, nilikuwa natengeneza stima pamoja na cherehani. So mimi ni fundi. Yeah.
Kwa hivyo maisha yako wewe ulikuwa umeanza kujimudu, ulikuwa na biashara yako, ulikuwa Mkristo lakini?
Nikiwa nyumbani nilikuwa Mkristo. Nilikuwa Mkristo nikiwa nyumbani na nililelewa katika familia ambaye ni Wakristo. Na nikafika mahali nikarudi nyuma kidogo.
Sasa wewe ndio ulirudi nyuma, lakini hapo mbeleni wazazi walikupeleka kanisani.
Ndiyo. Ni kweli kabisa.
Ni nini hasa kilikufanya ukarudi nyuma?
Nafikiri kitu ambacho si nafikiri. Kitu kilichosababisha nikarudi nyuma ni marafiki. Marafiki ndio waliosababisha nikarudi nyuma katika imani. Yeah.
Yaani walifanya nini kwako? Sababu marafiki sio wabaya.
Ni kweli, marafiki si wabaya. Isipokuwa kuna marafiki ambao si wazuri. Kuna marafiki wazuri na kuna marafiki ambao si wazuri kabisa katika maisha ya mtu na mwenzake.
Ni nini kilikufanya ukagundua kwamba hao marafiki sio wazuri?
Kitu kilichosababisha nikajua hawa marafiki si wazuri, maana katika malezi ambaye nililelewa naye, nililelewa katika malezi na mazingara ambaye ni ya Ukristo, ambaye ilikuwa inadai mapenzi ya Mungu. Wakati nilipokuwa nikaingia katika darasa la 8, kidato cha kwanza na kuendelea, nikaanza kupata marafiki ambao hawakuwa si sawa, si kama wale marafiki niliokuwa nao kanisani pale.
Kanisani.
Nikaanza kukutana na watu tofauti tofauti katika maisha yangu. So katika ile kukutana na wao, Mvuto wao ukawa juu sana na nikawafuata katika tabia zao ambazo hazikumpendeza Mungu na wazazi wangu pia.
Ni kama tabia gani hizi ambazo unaona kwamba hazikuwa sawa?
Tabia ambayo ilisababisha ilikuwa si mzuri sana sana ilikuwa ni kupenda kutembea na akina dada. Pili, vita kwa wengine. Alafu polepole tukaanza kuendelea na kupanua ile tabia ambayo si mzuri, ikaendelea mpaka ikafika kiwango ambacho nimetoka kwa ile line ambayo ni ya Mungu na nikakanyaga nje.
Kwa hivyo sasa ukafika pahali hata kanisa huendi.
Naam, ikafika mahali hata kanisa kweli sikuwa oi, hata wazazi kuwasikia hapana, kwa sababu wangesema twende kanisa tutavaa vizuri.
Hata wazazi hutaki kusikia wanakuambia nini.
Wakati wengine wanaenda kanisa, I'll divert. Nitachukua barabara nyingine nikaende.
Ukakuwa mtukutu tu.
Nikawa mtukutu kwa muda.
Kuna wakati ulifikiria kwamba pengine hii tabia umeanza kuwa nayo ni mbaya? Iliingia kwa mawazo wako pengine kwamba vile ninavyoenda kweli na hao marafiki pengine ninajipotoza. Hiyo ilitokea?
Ni kweli
Na ulijaribu kuacha hata kidogo?
nilijaribu kuacha, na wakati nilijaribu kuacha nikaamua kurudi kwa barabara ambaye ni ya Mungu, baada ya kugundua kwamba kuna shida ambaye niko nayo, na baada ya kupata ushauri kutoka kwa watu wengi kwamba wewe Isaac, you are not going in a proper way, you are astray, please come back to the way.
Lakini
Mungu anakupenda bwana, kuja. Ai, nikaja nikagundua mpaka wazazi wakawa karibu na mimi sana, nikawasikia, na nilipowasikia nikarudi kwa njia, bado nikiwa wapi? Nikiwa nyumbani. Yeah.
Sasa ni nini hasa kilikuleta hapa gerezani?
Kabla sijamkubali kurudi kwa njia, nilikuwa nimeingilia, nimefika kiwango ya kuweza kufuata wale ambao tabia yao si mzuri, kama kwa mfano wale marafiki waliokuwa wakinitembelea kazini mwangu hawakuwa marafiki wazuri ambao walikuwa ni wezi,
Oh.
na nilikuwa ni wezi na walikuwa wanafanya wizi wa kimabavu. Na katika harakati ya wao kufanya ile wizi ya kimabavu, so walikuwa wanafanya wizi kule, wanakuja kwangu, so wanachukua refuge kwangu. So wanafanya wizi, kule wizi, wanakuja wanachukua refuge kwangu. So siku moja nikawa niko kwangu
Pale kazini.
pale kazini sasa. Mke wangu alikuwa anafanya, si alikuwa anafanya, alikuwa ana saloon. So nilikuwa nimekaa kwa saloon saa 5, nikajikuta niko mikononi mwa serikali, nikiulizwa wale marafiki ambao nilikuwa nao wako wapi, wale watu mnaofanya na wao ugaidi na wanajificha kwako wako wapi? Sikuwa najua kwamba ninakuwa monitored, wamekuwa wamefuatwa, walikuwa na simu hizi walikuwa wametrakiwa. So ikawa ni kwamba wamepatikana wako area hiyo. So kupatikana katika area hiyo, kuuliza mambo environment katika maeneo hayo, wakauliza kama kuna wageni wote wako hapo wanapenda kuja hapa. So mzee wa mtaa ikawa ni kwamba akawaonyeshana ni vijana, kuna vijana wanakujanga kwangu, na si mmoja peke yake.
Kwako.
Wanakuja wakati mwingine na gari wanaipaka hapo na wanaenda, wanakuja wanaipaka hapo gari na wanaenda. So mimi wakati mwingine ninachukuana na wao, tunafanya nini?
Mnaenda na wao.
Tunaenda na wao.
Lakini kuna siku uliiba?
Hakuna siku niliwahi nilikuwa na kama marafiki, kama bodyguard, nawapea, wakija wanawapea chakula.
Ulikuwa tu unawasindikisha, unawasimamia tu kama bodyguard mzuri.
Jambo la kushangaza ni kwamba sikujua ya kwamba hawa watu walikuanga wanaiba.
Okay.
Sasa wakati nilikuja kugundua kwamba watu hawa walikuwa wanaiba, it was an 11th hour.
Wakati sasa umenaswa.
Wakati sasa nimenaswa na kufuatwa, nikaja nikaona ya kwamba kuna simu ambayo ilitrakiwa na ikapatikana hapo ilikuwa kwa nini?
Kwa saloon. Na ikawa imechukuliwa na msichana fulani, ameenda naye, ilikuwa inachajiwa. Ndiye ameenda tu naye 5 minutes na ikaja ikapatikana kwamba kuna simu ilikuwa hapa, iko wapi hiyo simu? So wakati walikuwa wanafuata wanakimbisana nayo, yule msichana akawa amezima hiyo simu. So na wakampita. Alipofungua wakarudi tena, hata yule msichana alishikwa na alishikwa na handling ya stolen property.
Stolen property.
Yeah. So huyo msichana aliposhikwa na handling stolen property, ikawa ni kwamba yeye akashtakiwa tu na handling na akafungwa na handling, lakini ile simu ambayo ilikuwa inachajiwa hapo, na hiyo simu ilikuwa ni ya hawa. So ni wale wezi hawakushikwa.
Wale wezi walishikwa.
Hawakushikwa.
Kwa hivyo wewe uko hapa mwenye haukuiba, wao wanakula raha pale nje.
Yeah. So mimi niko hapa kwa sababu ya watu wengine.
Na umefungwa kwa muda gani sasa?
Mimi nilipofungwa nilifungwa kwa kifungo cha, nilihukumiwa kifo. Nilihukumiwa kifo kwa wizi wa kimabavu. Na kisha baadaye rais akatoa hukumu ambaye ni ya kifo, akatupatia hukumu
Life.
ya maisha gerezani, ambapo ni mzigo kutoka kichwani kuweka tu kwa mabeka.
Hebu nikuulize sasa ndugu yangu, yaani sasa ulipoambiwa kwamba sasa wewe umehukumiwa kifo, ni nini kiliendelea katika mawazo yako?
Naam. Ndio.
Ulilia, ulifanyaje lakini?
Naam, unajua inakuanga ni mzito katika jambo fulani unapopata jambo kigeni katika maisha. Kwangu iliniendea kwa uzito sana. Kwangu ilikuwa mzito sana. Na kwa sababu ndio nilikuwa nimeanza tu Ukristo kutoka katika matatizo, ilikuwa ni mwaka moja imeisha.
Yes.
Nikaanza kufikiria, Mungu,
Ulienda wapi tena?
mbona ulienda wapi tena na nimeamua kukurudia Mungu wangu? Kwa hivyo Mungu, mbona umeniacha tena?
Kwa hivyo hapo sasa, hapo hapo ulipoambiwa kwamba sasa ni hivyo, ulianza kuona kama huyu Mungu naye hayuko serious.
Niliona kama Mungu hayuko serious kweli.
Ulisoma Biblia
Ilibidi nirudi katika Biblia kumtafuta.
kumtafuta tena?
Nitafute ya kwamba ni wapi ambapo nilikosea Mungu, na ikabidi nisome Biblia kwa fujo sana. Ndio.
Ukaimaliza?
Sikumaliza yote. Sikumaliza yote. Nilisoma sehemu ya Biblia.
Did you find any answers? Ulipata majibu kiasi hivi ambacho kilifanya moyo wako ukatulia?
Nilipata majibu. Na majibu ambayo nilipata tumaini katika kitabu cha Zaburi 116. Nilipokuwa nasoma hiyo aya, nikaona ya kwamba Mungu, kama vile Daudi alivyompenda Mungu na akamkaribia Mungu katika maisha yake, hata na mimi nikimkaribia Mungu katika maisha yangu, kuna tumaini katika sehemu hiyo ya Biblia kwa Mungu wetu. Kwa hivyo Mungu, nikaona ya kwamba yeye hafurahii kufa kwake mwenye dhambi. Yeye yu siku zote karibu na mwenye dhambi. Alafu akasema ya kwamba kuna Biblia katika kitabu ambacho ni cha Isaiah 59 mstari wake wa kwanza na pili na tatu. So nilipokuwa nasoma fungu hilo nikaona ya kwamba katika maisha ya mwanadamu Mungu hayuko radi na yule ambayo ana dhambi. Kwa sababu nini? Ni kwa sababu dhambi ndio inaficha nini? Uso wa Bwana kwa mtu, mtu hata asitake kuona yeye. Lakini wale ambao wamebarikiwa wanaomkubali Mungu katika maisha yao, Mungu huwasamehe dhambi zao na kuwatakasa.
Kwa hivyo sasa hivi vile ulivyo unakubali kwamba Mungu amekusamehe.
Nina uhakika na niamini kwamba Mungu amekwisha kunisamehe.
Kwa hivyo ukikaa hapa sasa, matumaini ya kutoka pale nje pengine sio sana vile tunavyoona, lakini kiimani wewe unafikiria kwamba siku moja unaweza kutoka hapa.
Nina matumaini makubwa sana ya kutoka.
Amen.
Na hata nisipotoka mbingu sitaikosa.
Amen.
Hata nisipotoka mbingu sitaikosa. Ni kwa sababu yule aliyedhania labda niko hapa Na nimekwisha, na jela ni mahali ambapo watu walikwisha. Kuna watu ambao wanamjua Mungu wakiwa ndani ya gereza hilo.
Amen.
Kuna watu ambao wanajua ukuu wa Mungu, and that is why I always walk with the Bible.
Amen.
Natembea kila siku na Biblia, na ninapokuwa na Biblia ninakuta marafiki nikiwaambia kwamba msikate tamaa, msikate tamaa, msikate tamaa. Haswa mimi ni mwandishi wa appeals nikiwa hapa ndani ya gereza. Ninapoandikia mtu appeal, namwambia kwamba usikate tamaa, hii tunakuandikia na utaenda. And people go. Watu wanaenda.
Wewe umewahi kujaribu yako?
Nimeandika na kuandika yangu niliandika appeal High Court ikakataa. So nimeandika, kuna kitu inaitwa petition. Nimepetition na nipewe miaka katika High Court ya Kitale. And ninatumai ya kwamba Mungu huyo wa mbinguni, Mungu aliyenikomboa na yule aliye na mimi ndiye atakaye nifungulia milango ya gereza.
Unajua Mr. Mibei, watu wengi wakijua tu kwamba wataingia hapa ndani wanatetemeka, lakini hasa hata kama ni siku mbili, mimi mwenyewe naogopa hata kuwa hapa saa hii, lakini nikijua kwamba naweza kukaa kwa miaka kadhaa, ni nini hasa kinaweza kunipatia amani, utulivu na furaha?
Yeah.
Sababu naona unatabasamu. Ni nini siri? Ni nini siri yako?
Siri yangu iliyo kuu ni ya kwamba namjua Mungu.
Amen.
Hiyo ndiyo siri ambayo kila mmoja lazima akaweze kujua kwamba Mungu anapokaa ndani ya mtu, una furaha kila siku na una amani kila siku despite of the situation. Hata kama kuna ugumu kiasi gani, kuna shida kiasi gani, lakini ukimtumainia Mungu kwa jambo lolote, unakuwa na amani and kila kitu kwako kinakuwa rahisi. Alafu jambo la pili ni kukubali hali, to accept the situation. Usipokubali ya kwamba uko gerezani, dada yangu, una shida sana.
Sasa unajua kuna pengine mwingine anaangalia anasema, saa hii ningegonga mkate mkubwa na chai, ningekuwa pale Marikiti, ningekuwa pale wapi. Kwa hivyo we ulituliza mawazo kwamba kwa sasa niko hapa.
Yes,
Ukaambia Mungu akushikilie.
ni kweli.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Mtazamaji mpendwa, hakuna kitu kizuri kama kutulia ndani ya Mungu. Ijapo unapitia mambo magumu, sidhani kama kuna mambo magumu sana yanapita kuwa gerezani. Yaani maana yake ni hutoki na umeambiwa utakaa hapo, apili imekataliwa, lakini Mr. Mibei anasema na licha na hayo yote, yeye ana furaha kwamba Yesu akitokea leo, anajua atakuwa mmoja wapo ambao watampokea. Na je, wewe? Pengine uko pale, uko huru, lakini umefungwa katika dhambi. Naomba kwamba unapoendelea kutazama ndugu na dada ambao Mungu amefungua kiroho, usije ukaachwa. Ufanye uamuzi mara moja, useme Mungu, ingawa mimi siko pale ndani gerezani pale nimefungiwa, ninajua nimefungwa na minyororo ya shetani. Na nikwambie ukweli, utaachiliwa sababu Yesu bado yu hai. Sasa endelea kutazama Hope Channel Kenya. Nashukuru sana ndugu yangu.
Naam.
Mungu akubariki sana. Thank you very much.
Asante sana. Ubarikiwe pia.
God bless you.
Be blessed.